Number two, we have Sheikh Abu Shuraim. Sheikh Abu Shuraim? Okay, there's a representative. Sheikh Abu Shuraim. Next, kuna Sheikh Babu Ali. After Sheikh Abu Shuraim, kuna Sheikh Babu Ali. Next, we have Sheikh Juma Mbudi. Sheikh Juma Mbudi. Sheikh Juma Mbudi. If he's not there, we go to Sheikh Mohammed Dor. Sheikh Mohammed Dor. Sheikh Mohammed Dor. Sheikh Mohammed Rajab. Sheikh Mohammed Rajab is with us. Makofi kwake Sheikh wetu akija. Baada ya Sheikh Mohammed Dor, Mohammed Rajab, tutakuwa na Sheikh wetu Sheikh Rashid Muhammad, famously known as Abu Najma with kids, we love Quran, we love Hadith, Tantaranta, Abu Najma with my brother, my mentor, someone that I love so much. Congratulations, Abu Najma. Makofi kwake. This brother has done a lot for this ummah. A lot, a lot. Currently the chaplain, Muslim chaplain at Kenyatta National Hospital. Makofi kwake Abu Najma. Next we have Sheikh Ruwais Ahmad Fazal. Makofi kwake. Sheikh has done a lot for the Quran, building mosques. Next we have, after Sheikh Ruwais, we have Halima Abdallah Al-Harazi. Halima Abdallah Al-Harazi. Makofi kwake hata kama hayuko. Oh, kuna representative. Makofi kwa wakija kuchukua.
Assalamu alaikum warahmatullah. So we really appreciate for you recognizing Madam Halima. Many of you don't know about Madam Halima, but recently we had the statistics of the divorce, whereby you have 347 divorces against 397 marriages. And we also had that in long marriages, 60% of long marriages end up in divorce. It's so sad. And we realize that this causes of these divorces revolves around lack of knowledge in marriage. It's so unfortunate that if you want to go and learn other courses, other career courses, engineering, medicine, business, we go first and learn about the careers. But it's so unfortunate katika marriage, we see ourselves as tunajua kila kitu, whereby we don't learn anything. And that's why where we come in as Ta'alaful Qulub. Ta'alaful Qulub is an organization that Madam Halima was the founder, whereby we deal with marriage counseling, premarital counseling, arbitration, whereby we partnered with Chief Kadhi in order to avoid those divorces, whereby watu wanaitwa kwetu for arbitration before they go into divorces. And for the single ladies and the single men, we have not forgotten you. We've got you. We have even matchmaking. Matchmaking, tunatafutia wanaume, we walk with you through the journey until you get married. So jamaa, to learn, let's learn about marriage before we get into marriage. And our offices are around Konzi area, Masjid Konzi. Jazakumullah khair.
Bilal, tumejaribu.
Waulizwa swali, wewe umeoa?
Many people ask me that, nimeoa, nimeoa. Sijaoa bado, lakini I'm learning about marriage. I don't want about where nioe baada ya mwaka miwili divorce. I really don't want that. I want someone, I want my kid Want to be with my family here. After some years, you are one of the 100 most influential Muslims.
Bilali, tangu event ianze tunajaribu kuchangamsha hall. Tunajaribu njia yote. Kumbe ni marriage tu wanataka tu.
Wewe hujasikia, walikuwa wanazungumza wanazungumza wanazungumza, kisha nimekaa nasikia bana, lakini wale single ladies wale hapa.
Hii side, hii side. Hey.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ukitaka wachangamke tuseme tu single ladies.
Anyway,
Next we have lifestyle, beauty, fashion and food.
ningependa brother Hatib, eh? Please Hatib, tuje tutolee hizi zawadi Hatib, eh? Kisha na recognize pia presence ya ndugu yetu Ali Kombo. Ali Kombo, wherever you are, can you wave tafadhali? Wherever you are. Huyu ndio ndugu yetu alijishika wakati ile Dusit attack. Ali Kombo was there forefront kutetea nini ile terrorism iliyotokea. So a big round of applause for Ali.
For lifestyle, beauty, fashion and food, number one we have Abdallah Abdul Halim. Abdallah Abdul Halim.
Abdallah Abdul Halim is the founder of Dallas Empire and also the founder of Youth Heart Initiative. Congratulations, we celebrate you.
Dallas! Next we have Atika Atif.
Hamza.
Atika Atif, makofi kwake.
Atika Atif.
Tamwita Umi Bashir akuje ampatie award yake. Umi Bashir.
Atika Atif, she's an interior designer of His and Hers Interior. She's also an entrepreneur which has a business called Designed by Atika. Congratulations, we celebrate you.
Aya, kama ulikuwa unataka kutoa zawadi kwa yule single lady, his or her is here. Alafu wanajua kupangana, eh? Hapa ilikuja kupangwa vizuri kweli. Anatoka yule mwenye kuleta dawa, hapa sasa kuna hii ya zawadi. No. Haya.
Next we have Fatma A. Yunus, CEO. Hakuna Fatma.
Stima Stima Sako, please.
Next we have Ikhlas Arif. Ngoja tu hapo stima zako. Please light the room. Next we have Ikhlas Arif. Ikhlas.
Ikhlas, she's a makeup artist. Congratulations, we celebrate you, formerly known as Ikumua. Congratulations.
Mashallah, mashallah. Kuna wanaume wengine nikisikia hiyo makeup tu wameanza kucheka wenyewe wenyewe huko, nimewaona hiyo.
Next we have Juma Sheikh. Juma Sheikh.
Juma Sheikh is a fashion designer.
Juma Sheikh.
He's all about fashion. Congratulations, we celebrate you.
Juma Sheikh. Makofi kwake akija.
Pangana. A big round of applause for Juma Sheikh tafadhali.
Next we have Mohammed Ali Khan.
Muhammad Ali Khan is the founder of Creme and Dessert Hub. Congratulations, we celebrate you, Muhammad.
Muhammad Ali Khan.
Mohammed Ali Khan. Makofi kwake akija Mohammed Ali Khan. Next we have Rahma. Rahma, hiyo jina ya pili mtanisaidia kusoma. Ni Rahma nani?
Rahma Omaya.
Eh? Ni Rahma nani? Mnaiona hapo, mimi sisomi. Sitaki kuambiwa kwa shida.
She is the founder of Rara in the Kitchen. Congratulations, Rahma, we celebrate you.
Where is Rahma?
Kitchen? Ah, ni wewe. Makofi kwake. Bro, usitoke saa hii eh? Nataka unionyeshe kitchen iko wapi tafadhali. Niangalie vizuri uone ni mimi nimekuuliza. Next we have Salma Fuad. Salma Fuad.
Salma is a fashion and beauty digital creator. Congratulations, Salma, we celebrate you.
Salma Munir Mohammed.
She's the founder of Sumar Rasoi stroke Sumar Cooking Club. She's also a chef by profession and also a cooking instructor. Congratulations, Salma Munir, we celebrate you.
Next we have Sukaina Al-Husseini.
Content creator and also a business development consultant. Congratulations, we celebrate you, Sukaina.
Zahra Hassan. Zahra Hassan.
She's the founder of Qasil Beauty. Congratulations, Zahra Hassan, we celebrate you.
Sawa. So tunaingia katika our last category. Na hii category ningependa kumuita Ridwan.
Ridwan. Ridwan is the owner of this place, yes?
Ridwan.
You copy Ridwan, makofi kwake.
Tafadhali, tafadhali.
This beautiful space, Ridwan.
Utakuja kutolea zawadi.
Tunaambiwa respect people who wear glasses. They paid money to see you. Before tuanze, kuna airtime. Tusome airtime. Tusome airtime. Baadaye. Sports and tayarisheni simu, nitawaambia. Tayarisha simu. Sports, entertainment and arts. Sports, entertainment and what? Number one, we have Abdiwahid Abdikadir, my brother, all the way from Korogocho.
Congratulations, Abdulwahid Abdulkadir. He's the director of Coach Films.
Coach Films.
Coach Films, congratulations, we celebrate you.
This is someone I grew up with. Just yeye alikula kidogo kunishinda, lakini sawa, pia mimi natafuta rahma in the kitchen. Takuwa tu kama wewe. Congratulations. Makofi kwake ndugu yangu. Ah, no. This is your place where you want to go.
Mpaka umalize.
This one, this is your place where you want to go. Anyway, Ali Dalu Chidunda. Ali Dalu Chidunda.
Ali Lalu is a para-athlete who specializes in wheelchair tennis. Congratulations, we celebrate you, Ali Lalu.
Where is Ali? Makofi kwake tafadhali, makofi ya kilo. We have Hanif Musalam. Hanif Musalam.
Ayo.
Hanif Salam is a fitness model.
Hanif.
Congratulations, we celebrate you, Hanif.
We have Mohammed Albi. Mohammed Albi, King of Smiles.
Very short bio, King of Smiles. Congratulations, we celebrate you.
Keep smiling wherever you are. Nuzla Sabki. Nuzla Sabki.
She is an actress famously known for her role in Sanura Fatma as Fatma. She's also a journalist and a voiceover artist. Congratulations, Nuzla, we celebrate you.
Rahma Salim.
She's a calligraphy artist. Congratulations, Rahma, we celebrate you.
Did you say Omar Abdallah?
Yes.
Omar Abdallah?
Not yet.
Omar Abdallah.
He's an actor and
Actor Omar. Huyu wapigana ndondi huyu. Omari bio yake famously known as Omi the Kids.
Huyu hata hahitaji bio, unaona tu ni mwanaume mwenye miraba minne.
Oh. Ni boxer na sana vijana ambao kwamba wako pale Kibokoni walikuwa wanazurura zurura na kuumiza watoto. Omari amechukua initiative, amekuja nao pamoja, anawafundisha boxing na huku akiwatafutilia kazi za mitaani na nini. So Omar has been very influential kule mtaani Kibokoni, anarespektiwa kabisa, na ile anaitwa jina lake la mtaani ni Coach Omi. So a big round of applause for my brother, a big round of applause for him.
Nuzla yuko in the house kweli? Nuzla. Nuzla hayupo. Next we have Rahma Rahma Salim, calligraphy artist. Tuambie Rahma nani?
Sawa sawa.
Calligraphy artist, Rahma Calligraphy. Makofi kwake. Last but not least, we have Saad Faraj. Saad Faraj, makofi kwake.
Sawa Faraj.
Saad Faraj is a Nasheed artist. Congratulations, we celebrate you, Saad.
So, mashallah. Haya, wale kidogo tu, a small announcement eh. Tutakuwa tuna ndugu yetu Hatiba anakwenda kule kwenye ile bana pale, alafu wale ambao tumepata zawadi upande wa wanaume, tafadhalini twende tukamwone Hatib pale so that apate kuchukua red carpet interview kidogo tu after this, lakini so nani mwisho? It's okay.
Is Fatma Yunus in the house?
Salamu alaikum.
Oh, sorry.
Nani?
Fatma Yunus.
Akamchukulia. Ashachukua.
No, Fatma Yunus, she's the CEO and fashion designer of Couture by Alula. She's also an artist and entrepreneur, commonly known as Alula Mama.
Ndio.
Congratulations, we celebrate.
Ashachukua. I thank you. Sasa one thing, one brother, one nataka hii iletwe hapa, kisha alafu nataka tukate keki. Lakini kabla ya kukata keki, nataka Ridwan, najua huwa hataki, lakini naomba atutolee vote of thanks kwa sababu Ridwan has been supportive. Kwa wale watu wengi ambao hawamjui, Ridwan has been supportive to sisi wale ambao tunao groups, CBOs. Na anytime whenever we need to use this place, tukimapproach Ridwan always hawezi kutu, yani hatubwagi. Kama hana function anakuja kutuambia this is your place, come and do this. Njoni mfanye function zenu hapa. Na zikiwa totally zile za zinahusiana na sisi CBOs community, Ridwan gives us for free. So please, a big round of applause for mzee wetu huyu. He's doing a tremendous job. Mwenyezi Mungu amjalie baraka na hii Afrah Banquet, kesho aje Sumeya, mwingine aje Fatma, wote tuzione ziwe zikinio inshallah. Shukran, shukran Ridwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Thank you all for attending today's awards. This awards, 100 Most Influential Muslims, has been initiated by my brother Dr. Audi. Thank you, Dr. Audi. Dr. Audi recognizes our Muslim community. We have a very big potential within our community which has not been tapped. We are so many of us, Alhamdulillah, today I had so many names, very influential names, but with all that, let's not be influential within ourselves. Let us be influential within the community. We are here because of our community. Kuna watu wengi leo hawajatajwa, but they are well known for the works they have done, great works they have done. You, the 100 most influential, are an example for the young leaders, young upcoming leaders. Tusiseme sisi tuko influential and that's all. No. Lead by example for the others to follow. Our community, kwa muda mrefu sana tulikuwa, we were not in the media. We were not recognized. But today, alhamdulillah, thank you, Dr. Audi, for recognizing our community. I have seen that we have great men and women who can do things which so many think and perceive us As lazy. Thank you very much. Mimi nimewashukuru. The second thing is mostly for the ladies. Ili hall ni lenu. I put up this hall for the weddings. Karibuni anytime. The hall is yours. We have a full package, and I thank all for the support. Third, we have forgotten one very important part of our community. Serani Sports Ground. Serani Muslim Sports Ground, which this building is situated on. Hii Afrah Banquet Hall is built on Serani Sports Ground. They have been very supportive to the community. Alhamdulillah, were it not for Serani Grounds, leo tungekuwa hatuna mahali kama hapa. And I'm very proud of Serani Sports Ground and the Serani Sports Committee led by Sheikh Zubair Alamin and his team. So I'm very proud. I thank Serani Sports Ground. It's not only this place that Serani is supporting. Serani is supporting all the youngsters. Serani is supporting the Muslim community, specifically and especially in sports. Wale watoto wamepotea wanarudishwa kwenye sirat nzuri na Serani Sports Grounds. Thank you very much all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Kwa haraka haraka kidogo tunataka kukata keki eh? Kwa haraka haraka. Ningependa chap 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 chap. Stima Sacco representative wao wawe hapa. Mombasa Maize Millers. Basi nikitaja jamaa chap chap please eh. Rehana Lea, Ridwan nini sasa? Njoo hapa bwana. Kisha Al-Shifa Media, Baustaka, Minad, Elaf,
Love Homely Meals.
Fitness with Apie, African Education and Development Trust, Halal Eyes, Graphic Design, Crave, Al Khair Foundation, Dr.
Baustaka.
Audi Publishing, tafadhali Dr. Audi and Sandago. Where is Sam? Sam tafadhali. Lakini hapa Stima Sacco siwaoni. Oh, yuko Stima. Oh, mashallah.
Bilal.
Sasa kuona wanawake bwana.
Bilal. Huku
Kuna mtu ananiita lakini sioni.
kwa red carpet.
Ah, yes sir. Yes sir.
Na kusubiri wewe boss.
Haya, dakika moja tu. Haya, basi keki ni hapa jamani. Njoo niite, eh. Ah, timu huko iweza kuendelea. Alafu nakumbushwa tu, poleni sikutaja wanawake pia. So wale ambao tumechukua zawadi please one one minute pale Atiba atatu interview. Sawa please. Thank you. Haya, sisi tuweza kuanza.
Asante sana ndugu yangu Bilal. Na moja kwa moja auchi auchi hucha, na siku imemalizika kwa furaha lukuki kwa waandalizi, hongera kwao, na kwa waliopata hizi tunu basi ni furaha lukuki zaidi. Ni kwa mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wanakuwa na furaha zaidi baada ya kushinda ama kutunukiwa cheti hiki cha heshima kwa mwaka 2022. Pengine utuambie majina yako kamili na furaha yako ni ipi hasa ukiwa umebeba cheti kama hichi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mudathir Ahmad Abdul Karim, mimi ndio Director of Communications and Office of the Governor of Mombasa. Ningependa kusema sisi kama waandishi wa habari, ama mara nyingi sisi jukumu letu kubwa ni kueleza stories za watu. Most of the time we are behind the cameras, we are behind the recorders, we are behind the pens and the notepads. Lakini leo tunashukuru the Muslim media together with Dr. Audi and team, they are telling our story. Leo our stories have been recognized and they have been validated. Kwa hayo machache nasema shukran sana na nawashukuru wote wale waliotupa nafasi ili tuweze kukuza vipawa zetu namna hii. Na zaidi napiga shout out kwa my family, especially my son Tamir ambaye kwamba who is doing his KCPE. Sote tumtieni katika dua inshallah.
Inshallah, shukran sana. Namuona ndugu yangu Obuya, tafadhali kabla upite tafadhali ndugu yangu, kwa haraka haraka dakika moja, safari ya kutoka Nairobi Pengine kuja kuchukua furaha ya cheti na tunu. Matarajio yako yalikuwa sawa? Furaha imetimia?
Kwanza nashukuru sana kwa zawadi hilo, kwa maamkizi mema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa sana kuweza kupokea zawadi hino, na jambo ambalo wengi hawafahamu ni kwamba kabla ya ukumbi huu kuweza kuundwa, kuna wakati nilikuwa hapa kuweza kuangazia uwanja huu wa Serani wakati ambapo alikuwa anaanza na kina Alamin. Historia ndefu sana, lakini ni jambo la busara sana ama jambo la muhimu kwangu kuweza kupokea zawadi hilo hasa katika kaunti ya Mombasa, maanake safari yangu ya wanahabari imeanzia hapa kaunti ya Mombasa na najihisi vizuri sana, maanake na furaha hata najishangaa nitafanyaje, maanake.
Asante sana kakangu. Dallas, popote ulipo tafadhali Dallas, dakika moja tu, dakika moja. Ni mmoja katika mafashionista wazuri katika kaunti ya Mombasa. Furaha yako baada ya kupewa cheti cha heshima ni ipi? Furaha yako kupewa hiki cheti. Fasta fasta, dakika moja yako pengine ya pongezi, kauli yako kwa vijana wengine pale nje kuhusiana na vyeti kama hivi vya heshima.
Hatib, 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 1 minute, Hatib.
Mwanzo I want to thank Allah for this.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.